Unajua,
Mimi humuona hivyo, lakini akiamua, hey, hapa sisi wote tutajikojolea.
Unajua watu wengi wale hawamjui wanajuaga ni mtu very honest and very smart. Somebody who adheres to the role of duties. Lakini akitoka nje ile maripoti inakujaga. Ai, huwezi amini.
Sasa okay, hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia, tunazidi kuomba Mungu atuneemeshe, atupe neema. Leo tuko na director wetu mwana dada anajiita nani? Sitasema jina yake. Anyway, let's be serious to mzee. Karibu. Niko hapa na mzee na sitamuita mzee. Nimekuita mzee due to respect of mzee.
Yeah, exactly.
But kulingana na kazi unafanya, siwezi kuita mzee. Yeah, kwa sababu nakuita uzee kwa with that respect.
Yeah, okay.
Mimi naitwa Kitoo, umetupigia simu juzi ukisema unataka kutuongelesha, kuna mambo imekufikia kwa ofisi na ingine unaiona kwa hii ofisi, sisi tukakwambia sisi huwa tunakaribisha mgeni. Anakuja anajiongelesha pale, nami nikakwambia si rule yetu inakuanga namba wa Ukiingia hapa lazima uface nini?
Number one.
Kamera.
Kamera, kamera,
Lazima kamera sasa nazi tukuwashie kamera. Niambie nisikie.
Kuna mambo imefika kwa ofisi yangu na ni mbaya sana.
Mambo kama gani hayo?
Kuna jamaa wangu, one of the my field officers. I have had some funny stories from the public, even from the social media. Hiyo jamaa nimesikia anaenda ana behave like a robber. Anatoa bunduki ana Yeah, Deno, yeah, Dennis Wambua.
Ah, this man called Deno. Venye tu umesema huyo Dennis Wambua.
Dennis Wambua. Najua
By the Dennis Wambua ni uliniambia ako kwa nini yako?
Ako chini yangu.
Ako chini yako.
I'm his boss.
Wewe ni boss wake.
In the office.
Unge better kuelezea watu wewe ni boss wake kivipi? Wewe ni mkubwa wake kivipi?
Mimi ni mkubwa kwa ofisi. I'm Inspector Gibson Mugweru.
Gibson Mugweru.
Yeah, yes.
Ningependa kuuliza mzee.
Yeah.
Ama inspector.
Yeah.
Nyinyi kwa hii kazi yenu mnafunzanga watu wakitoka nje wakuwe wanatishia watu na bunduki?
Hapana. Hiyo ni tabia ameanza juzi.
Ameanza juzi.
Sababu mtu akienda na bunduki in the field, there is some instruction. In fact, the constitutional and legal instruction how to use a gun. Actually, use of gun must come from the office, must come from the senior, because there must be a crucial circumstances leading to use of gun.
Must come from the office.
Lakini vile nimefikia hiyo jamaa, hata kuna pahali alienda kuitisha hongo Akitumia bunduki.
Na hiyo gun. Umesikia ripoti yake ingine tena?
Eh.
Akaenda kuitisha kutumia bunduki.
Bunduki, akaenda akalalisha watu, akawaambia ako field na walale chini.
Unajua anasemanga aje? "Down, down, I will put you 6 feet under." Sasa mimi nashindwanga bwana. Anaanza kuambia watu, "Ombeni. Ombeni maombi yenu ya mwisho, nikirudi hapo nipate mumeomba mmemaliza." Anapigisha watu magoti.
Oh.
Huyu jamaa amekuja hapa, mimi kuna siku mkono alinimaliza. Hii mkono alishika kainini. Sijui
Nikuvunja.
Hii mkono nilienda sijui mlimfunza aje ati unashika mkono unapeleka hivi. Mimi nilisikia tu mkono nikatoka hapa ikaa hivi. So nilienda kwa hospitali nikaambiwa imedislocate. Sasa mzee, wewe ulikuwa umekuja hapa unataka aje, Mr. Inspector?
Mimi nakuja hapa kuhakikisha kama ni true vile nimesikia from the field.
Oh.
Malalamiki ya public vile wanapiga kelele sababu ya hiyo mtu. Sababu I'm the person in charge. So they must come and report the matter. Yes. Lakini mimi ile nilijua from the social media.
From the social media.
Yes.
Through our platform.
Yes.
Mzee, ningependa kuuliza maswali mbili tatu tukiendelea. Huyu Deno venye anajaribu kubehave hivi, nyinyi kama serikali mmejaribu kumchukulia hatua gani, wewe kama mkubwa wake?
Kulingana na sheria, kulingana na sheria za police force, hii mtu, kitu ya kwanza ni kumsummon.
Kumsummon.
After summoning him, we interrogate him, interrogate him. We see whether the degree of truth, whether it is true or not. If it is true, he has to be interdicted.
Oh.
And
But sasa according to us, venye unasema umekuja kusikiza kutoka kwa wananchi wanasema aje kulingana the way ana treat watu. Sisi as wana True K TV tunajua maybe ni sisi ameharass na wale mabibi wake. But tukisema kwa watu wengine, sisi hatuna evidence. Na hatuwezi sema that aliharass wale wengine. So hatujui ameenda kwingine akaharass tena ama hajawahi, sababu sisi ndo
Those are the rumors.
Hizo maybe zinaweza kuwa rumors, zikuwe ukweli, zikuwe aje. So kwa hiyo upande ingine mimi siwezi jua. Na umai jua maybe ako na bibi, juu bibi yake alikuja hapa, maybe umai jua familia yake ama hujai jua familia yake?
Bibi mimi namjua. Kuna siku alikuja hapa wakati alipotea kwa kazi.
Alikuja kwa ofisi?
Alikuja kwa ofisi. Alikuja ameenda kazini, hajaenda nyumbani. Sijui alikuwa wapi. Bibi akakuja kuangalia kama Ako.
ako.
Halafu tukajua, Tukajuana.
Mkajuana.
Sasa nikajua, tukajua bibi yake.
But Through that hiyo siku hamukuongea na bibi ama mliongea?
Hakuongea na bibi.
Hamukuongea sana.
Sio sababu ni yeye alikuja akaleta information, hatukwenda deep. Ni kumpiga simu kule ako, tukatumia radio call kumwambia bibi alikuwa hapa. Lakini alikuwa Alikuwa akijua, alikuwa akitaka kujua uko wapi, sababu siku mbili huendi nyumbani jioni, After work.
Hamkujua mambo yao sana. Huendi nyumbani. Haya, sasa mimi ndarudi kwako inspector. Hatua gani mlimchukulia wakati alikuja na hiyo bastola akatishia tishia watu? Hatua gani mlimchukulia? Hiyo bastola bado ako nayo ama ni hatua gani mlimchukulia kama sasa nyinyi wakubwa wa hiyo nini yenu?
Hiyo lazima hiyo bunduki tulimnyang'anya.
Mlimnyang'anya?
Sababu it was lethal. It was dangerous for somebody like that in the public.
It was lethal,
He can also go and aue watu.
Aue watu.
Sababu huyu ni mkora. Ukiangalia vizuri. Yes.
Huyu jamaa mimi kama ningependa kuuliza, ni ukweli ni DCI?
Huyo si DCI. Is an Is an officer.
Si DCI? Is an officer?
Yeah.
Ah, mzee. Nisalimie nisikie. This is just an officer.
Ni mkora, is an officer. Unajua hawa watu
Hata bibi yake alituelezea hajui kama ni DCI ama yeye anamuona tu. Hajui. I think ilikuwa hivyo. Bibi yake alikuja hapa akasema hivyo. This jamaa is just an officer.
Is an officer.
Sasa ni sisi analetea tu hapa kutung'aria tu hapa nje.
Is a corporal.
Akipiga suti safi anasema ama DCI.
Na Hata kunyolewa ni kama mtu very senior.
Very senior.
Lakini is a criminal.
From the look of things, huyu jamaa ukimwangalia vizuri hivi, anakaa ni kama jamaa hana maneno. Ni kama jamaa ametulia.
Unajua
Mimi umuona hivyo. Lakini akiamua, hey, hapa sisi wote tutajikojolea.
Unajua watu wengi wale hawamjui, wanajuaga ni mtu very honest and very smart. Somebody who adheres to the role of duties. Lakini akitoka nje ile maripoti inakujaga. Ai, huwezi amini.
Sasa okay, on my side mzee, wewe ulikuwa unataka aje? Ulikuwa unataka kujua ukweli ama ulikuwa unataka aje on another side? Ulikuwa umeniambia kwa simu mara sijui ulikuwa unataka kukutana na bibi yake. Mimi nikakwambia maybe kuja tuongee sana kwanza ndo maybe tutafute bibi yake. So ulikuwa unataka aje?
Lakini vile nataka, unajua hapa kuna mambo mengine hatuwezi jua. Lakini mabibi wanajua.
Wanaweza kuwa wanajua.
Unajua wanakaa pamoja. Kuna mambo ingine bibi anajuanga kwa mzee wake na hatuwezi jua.
Yenye sisi
Lakini bibi ningetaka kuongea na yeye tuongee kidogo, niangalie kama kuna Uzito iko wapi because hatuwezi kutake action bila ku follow the truth.
ujue venye uzito iko wapi. Call the truth.
Yes.
So utampigia simu ama mimi nimtafute?
Mtafute.
Nimtafute.
Yes.
Nimwambie aje? Nimwambie.
Mwambie namtaka akuja hapa kwa ofisi kule mzee wake.
Hata anajua hapa.
Anajua hapa.
Anajua hapa. Mimi ni kumwambia tu uko wapi, lakini yeye naye pia kupatikana kwa simu inakuanga ngumu.
Wewe jaribu.
Unaweza piga simu yake usikie, "Oh, mimi si yuko. Mtoto akule nini?" Unadhani mimi nakaanga pale?
Hata unaweza kumwandikia message.
Nilikuwa tunaangalia namba yake hapa ndo nimpigie nione. Kumwandikia message anaweza kosa kuona. Unajua nyinyi mmezoea sisi tunataka tunapigia mtu simu direct, tunamtwangia direct.
Mpige na laini zote.
Hello.
Hello.
Sasa?
Poa sana.
Hey, Sharon, unaendelea aje?
Niko salama.
Tulionana sahi karibu wiki 2 zinaisha.
Eh.
Yeah, hatujaonana tena. Mzee anaendelea aje?
Mzee mgani?
Huyu bwana yako Deno.
Ai, si hatukaangi na yeye, mambo yetu iliisha.
Mambo iliisha?
Ya, iliisha kati yetu mimi na yeye. So hadi sijui.
Ati yeye anakutafuta ama alinyamaza tu?
Na nikikuja nyumbani nasikianga ati alikuwa huko ananiulizia. Nikifika nyumbani nasikianga ati ameniulizia.
Ehe, alafu?
Nikitoka kazini. Eh, lakini mimi sinanga shughuli yake.
Oh, so mimi nilikuwa kwa ofisi na niko na mkubwa wake hapa hivi kwa kazi yao. Alikuwa anataka kukuona kabisa. Sijui kama unaweza tupea tu time ukuje kwa ofisi muongee na yeye muone anataka aje. Basi tujue mambo itaendelea namna gani.
Eh, oh, leo hadi uko na bahati. Leo sijaenda mahali.
Leo hujaenda mahali?
Eh, leo niko tu around.
Okay, so sijui kama unaweza fika sasa nikupee, unaweza kuja kwa ofisi?
Eh, in 20 minutes hivyo nitakuja, nitakuwa nimefika.
Ah, uko tu free?
Eh.
Ah, si ujaribu ufike basi.
Sawa.
Si unajua kwa ofisi si ati nikuwekee link, nikutumie nini location.
Eh, nipin hiyo location.
Wewe unajua hakuna haja mimi nikuwekee. Hatujahama, hatuko kwa hiyo ofisi ingine.
Oh, mko, oh, sawa. Oh, ni ile tu moja?
Ile tu moja yetu.
Sawa, wacha nikuje basi.
Sawa sawa, jaribu ufike. Na bibi yake anasema yeye ako tu.
Ako tu?
Ati anataka akuje. Mzee, kuna kitu kingine maybe ungependa kuambia wananchi hapa nje, wale maaskari wanatumia hii chance, wako na bunduki na wanatumia chance kama hii kunyanyaza Wakenya. Unaweza waambia aje ukiface hiyo kamera uwaambie wao kama wale maaskari? Unaweza waambia aje? Wapee neno kama inspector sasa.
Ningetaka kuwaambia, ningetaka kuwa advise, hiyo bunduki wamepatiwa, it has some instruction. And actually, wakati walipatiwa hiyo bunduki, kuna barua walipatiwa na wakusaini. Hiyo kitu inaitwa bunduki is dangerous.
It's dangerous.
Because
Afande. Sasa wewe kama mkubwa wa askari na kuna wadogo wako, na kuna maaskari wengi hapa nje wana misbehave, wanatumia hizi vitu vibaya. Unaweza tu take like dakika 1 ama dakika 2, uwaambie kitu hapa kwa kamera. Unaweza waambia aje wale wanatumia bunduki vibaya na ni maaskari? Unaweza waambia aje?
Sasa ningewaambia wawe very careful wakati wako field. Sababu kuna kesi zingine, hata zingine zinaendelea kotini, za askari wakiua askari wengine na bunduki. Kuna watu wengine wanakuwaga na bad tempered. Hajui hiyo ni is a comrade in the office. Anaenda, anakasirika, anapiga risasi his comrade. Sasa mambo ingine inaendelea kwa koti kama hivyo.
Sasa uwaambie hii bunduki, let's maybe tuna watu watumie as a security purposes.
Yeah.
And then to defend
others.
Others.
And them, and them.
Themselves.
Yes.
Wanasemanga hivyo. Si kutumia ati wewe kwenda kutishia watu nayo.
Si kwenda kutumia watu nayo ati unaonyesha wewe ni mtu ako na bunduki, wewe you are senior, you are allowed to carry a gun. Hiyo gun have some very serious regulation. That's why mtu akinunua gun, anaenda, anafanya interview kabla ya kupatiwa barua ya kununua gun.
Mzee, hapo hivi niko na maswali. Leo niko na, unajua naweza join hii kazi yenu very soon. Nafikiria kujoin. Sasa lazima niulize maswali nijue. Swali lingine pia nitakuuliza. Nasikia kuna kiapo mnapeangwa kwa hii kazi yenu, mnasema inakubalika askari kama hata mamako amekufanyia kitu. Is it true? Nauliza kulingana na huyu mjamaa, juu alikuwa ana harass bibi yake. Alikuwa ana harass bibi yake nayo for the first time, ule msichana tulimpata na yeye. Then the same same, the second lady mwenye alikuja hapa akasema the same same issue. Huyu mtu huni harass na hii kitu.
Yeah.
Inakubalika kutishia familia yako kwa sababu ati sasa wewe umekula kiapo, umesema mimi ni mimi na hii kazi nitaitumikia kama Mkenya?
Kama Mkenya.
Ni vizuri kuharass watu kutumia hiyo njia?
Hapana. Actually, Hata hiyo barua wana sign, kuna clause ya harassment. You should not harass the public using an arm, eh? Belong to the government. Because now when you are in a field, you are not there.
You are not there.
Uko alone, pengine ni usiku.
Mwingine usiku, eh.
Sasa unaenda kulalisha watu, you might even hire the gun out to robbers to go and do some damage or to say stealing. So I would advise them to be very strict because hiyo kitu anabeba ni kitu dangerous, Na iko na instruction ya kutumia.
Kitu dangerous.
So ninge advise they avoid Putting it into the wrong use when they are in the field.
They avoid. Ndio hiyo sasa mzee mzima mwenyewe amesema. Na kama mzee mzima ako ndani ya kile kitengo cha wana polisi, sisi ni nani tupinge? Alafu kitu kingine akakuja akasema that this jamaa is not a DCI. He's just a cop, si ndio?
Yeah.
Wa kawaida tu, lakini anatutesa huko nje. Kama uko na kitu mzee, umemaliza ama naweza malizana na mambo yangu? Kuna kitu sitaki kufungia nje. Kuna kitu kusema?
No, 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 Hiyo nimemaliza.
Wacha tukingojea msichana. Mimi nimesema asanteni sana. Tunangojea bibi yake Deno afike. Mimi sina lingine. Comment down there kama kuna funzo unapata kutoka hapa, na kama tunawakosea, sisi tunaambianga watu pole. Nimesema asante sana, tupatane next time. Bye bye.